Karibu sana kwenye video yetu ya leo ambapo tutachunguza kwa undani makosa ya kawaida ambayo yanaweza kuchelewesha safari yako ya kupata ujauzito. Ni muhimu kuelewa mambo haya ili uweze kuchukua hatua stahiki. Kuelewa na kurekebisha makosa haya kunaweza kuongeza kwa kiasi kikubwa uwezekano wako wa kushika mimba na hatimaye kufikia ndoto yako ya kuwa mzazi. Tunajua ni safari yenye matumaini na changamoto, na tuko hapa kukusaidia. Kosa la kwanza tunaloliangalia ni lishe isiyofaa. Kile unachokula kina athari kubwa sana kwa afya yako ya uzazi na uwezo wako wa kushika mimba. Lishe ni msingi wa afya njema kwa ujumla na hasa kwa uzazi. Lishe duni, yenye sukari nyingi kupita kiasi, vyakula vilivyosindikwa na mafuta yasiyofaa, inaweza kuathiri vibaya usawa wa homoni mwilini na ubora wa mayai kwa wanawake na mbegu za kiume kwa wanaume. Hii inafanya iwe vigumu zaidi kupata ujauzito. Badala yake, zingatia lishe bora na yenye usawa, iliyojaa matunda mabichi, mboga mboga za majani, nafaka nzima zisizosindikwa na protini zisizo na mafuta mengi. Vyakula hivi husaidia sana kusaidia afya ya uzazi na kuongeza uwezekano wa kushika mimba. Kosa la pili ni mkazo na stress. Maisha ya kisasa yanaweza kuwa na changamoto nyingi zinazosababisha msongo wa mawazo na kuathiri afya yetu kwa ujumla. Mkazo unaweza kuwa kikwazo kikubwa katika safari ya uzazi. Mkazo wa muda mrefu unaweza kuathiri homoni muhimu zinazohusika na ovulation kwa wanawake na uzalishaji wa mbegu za kiume kwa wanaume, na hivyo kuchelewesha ujauzito. Mwili unapokuwa chini ya mkazo, mifumo mingine inaweza kuathirika. Jifunze mbinu mbalimbali za kudhibiti mkazo kama vile kutafakari kwa utulivu, kufanya yoga, mazoezi mepesi ya viungo, au kutumia muda wenye ubora na wapendwa wako. Hizi zote zinaweza kusaidia kupunguza viwango vya stress. Kosa la tatu ni muda usiofaa. Kujua mzunguko wako wa hedhi na wakati sahihi wa ovulation ni muhimu sana kwa kupanga ujauzito. Hii ni hatua muhimu sana katika mchakato wa kushika mimba. Kufanya ngono nje ya dirisha la rutuba kunaweza kupunguza sana uwezekano wa kushika mimba, hata kama unafanya ngono mara kwa mara. Ni muhimu kulenga siku sahihi ili kuongeza nafasi zako. Tumia vipimo vya ovulation au fuatilia dalili za mwili wako kama vile mabadiliko ya ute wa shingo ya kizazi na joto la mwili ili kubaini siku zako za rutuba zaidi. Kuna njia nyingi za kufuatilia mzunguko wako. Kosa la nne linahusu mtindo wa maisha. Tabia fulani za kila siku zinaweza kuathiri vibaya uwezo wako wa kushika mimba. Ni muhimu kuzingatia jinsi unavyoishi maisha yako. Uvutaji sigara, unywaji pombe kupita kiasi na matumizi ya dawa za kulevya hupunguza rutuba kwa wanaume na wanawake. Tabia hizi zinaweza kuharibu seli za uzazi na mifumo ya homoni. Pia, uzito kupita kiasi au uzito mdogo sana unaweza kuvuruga usawa wa homoni na kuathiri ovulation kwa wanawake. Kudumisha uzito unaofaa ni muhimu kwa afya ya uzazi. Fanya mazoezi mara kwa mara na dumisha uzito unaofaa kwa afya yako ya uzazi. Mazoezi ya wastani na lishe bora huenda sambamba katika kusaidia uwezo wako wa kushika mimba. Kosa la tano ni kutokutafuta ushauri wa kitaalamu. Wengi huchelewa kutafuta msaada wa matibabu, wakitumaini mambo yatarekebika yenyewe. Hii inaweza kuchelewesha matibabu muhimu. Ikiwa umekuwa ukijaribu kushika mimba kwa zaidi ya mwaka mmoja bila mafanikio, au miezi 6 ikiwa una umri wa miaka 35 au zaidi, ni muhimu sana kutafuta ushauri wa daktari bingwa wa masuala ya uzazi. Usisite kutafuta msaada. Kunaweza kuwa na sababu za msingi za kiafya zinazohitaji uchunguzi wa kina na matibabu maalum. Daktari anaweza kukusaidia kubaini tatizo na kupendekeza suluhisho sahihi. Kumbuka, safari ya kupata ujauzito inaweza kuwa na changamoto zake, lakini kuelewa na kurekebisha makosa haya kunaweza kusaidia sana katika kufikia lengo lako. Usikate tamaa. Kuwa mvumilivu, endelea kujifunza kuhusu afya yako ya uzazi na usisite kutafuta msaada wa kitaalamu unapohitaji. Kila hatua unayochukua inakupeleka karibu na ndoto yako ya kuwa mzazi.